Katika timu zetu za Tanzania, Simba na Yanga wote wameanza vibaya katika mechi za kwanza za hatua ya makundi ligi ya mabingwa barani Afrika. Yanga walianza kwa kufungwa ugenini magoli 3-0. Wamekuja Simba uwanja wa nyumbani wameruhusu sare ya goli 1-1. Jemedari Said Kazumari yeye anasema bora Yanga wamecheza vizuri kule ugenini kuliko mchezo waliocheza Simba katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Jemedari Said Kazumari yeye amesindikiza video clip ikimuonesha Simba akiwa amejeruhiwa, akiwa anachechemea na kusindikiza na ujumbe ambao unasomeka hivi: Simba iko gonjwa, anachechemea kama jumbe. Ukiwaangalia wachezaji wa Simba wanakula jibu moja kwamba hawako fiti wala hawako tayari physical, kisaikolojia, physical kimwili, emotion kihisia. Kocha ajaye ana kazi ngumu ya kufanya na kazi ya viongozi wataendekeza hii hali, wamuandalie kabisa kocha pesa yake, maana watamtimua pia. Bora Yanga iliyofungwa ugenini ilikuwa na vitu vingi positive chanya kiwanjani kuliko Simba walivyocheza dhidi ya ASEC Mimosas na kuibuka na sare ya goli 1-1. Hii ni nukuu ya Jemedari Said Kazumari, mchambuzi wa soka, yeye akikoshwa na mchezo wa Yanga walivyocheza jana katika mechi yao ya kwanza ya ligi ya mabingwa barani Afrika na kufungwa magoli 3-0. Anasema Yanga walikuwa na mchezo mzuri, wachezaji walikuwa wanapambana kiwanjani, lakini kwa upande wa Simba anasema kisaikolojia, kimwili hawako sawa, wamelazimishwa sare dhidi ya ASEC Mimosas, na ASEC Mimosas alishawahi kufa kwa Mkapa kipindi hicho Aziz Ki alikuwepo, lakini safari hii ASEC wametoka kwa Mkapa salama, sare ya goli 1-1, na hii inakuwa ni sare ya pili mfululizo kwa upande wa Simba mara baada ya kutoka sare na Namungo. Kilichofuatia kinajulikana, ilikuwa ni kipigo cha magoli 5-1, kipigo walichokitoa Yanga kwenda kwa Simba kwenye mechi ya ligi kuu ya NBC. Na leo hii ni sare nyingine na ni mechi ya kwanza ya ligi ya mabingwa barani Afrika, na ni pointi moja Simba wamepata katika kuchanga karata zao kuisaka hatua ya robo fainali ligi ya mabingwa barani Afrika.